Kidogo.
Kwa nini hujaridhishwa?
Mkutano umeendeshwa kihuni, ulikuwa ni mkutano ambao kimsingi hatukupaswa kuitwa hapa. Kama alikuwa mkutano ndio huu, hatukupaswa kuwepo kwa sababu haya ambayo ametusomea hapa angepost hata kwenye Instagram page ya klabu ya Simba tungeyapitia. Kwa sababu
Wewe ulikuja na ukiwa unatarajia nini?
Do you know the meaning of annual general meeting?
Tell us.
Ni ushirikishwaji wa wanachama, participatory 100% kwa wanachama na timu yao na meza kuu. Meza kuu kuja mbele na kutusomea ripoti kama taarifa habari ya ITV, alafu huna mtu kumuuliza swali. Haiwezekani. Ilipaswa ichakatwe bar to bar, between the line, mstari kwa mstari, kile ambacho kinasemwa na meza kuu, sisi tu brainstorm, tuseme ndio au hapana. That is what, hicho ndio ambacho tunakufanya sisi. Unaelewa? Kwa hiyo kuja kutusomea sisi haya makabdasha alafu unafunga kikao, ulikuwa na maana gani? Okay, nikuuliza swali. Nani kapitisha hapa mwanachama aliyepitisha mapendekezo ya marekebisho katiba hii? Nani? Wewe mwenzangu pitisha. Mwenzangu pitisha. Hakuna. Nafsi.
Kwa wameamua wenyewe na uongozi wao basi.
Hakuna. Hakuna.
Ngoje. Wala umpe taarifa za Mangungu.
Ah, shampa na zingine na shazibubuja.
Umempa? Mangungu bwana akamwambia wenzie tupige dua ya timu. Wakapiga dua ya timu. Bwana nyuma hapo kunywa kahawa, mwenye kula ugali aje. Watu wamekula kahawa na ugali wamerudi, kairisha mkutano.
Hayupo, kashaondoka.
Watu wanakunywa kahawa, wanakula, warudi kwenye mkutano, wanarudi wanaambia mbona mkutano umeahirishwa?
Hili la Utalifuatilia hilo.